Chonyi Similani. Kwa majina naitwa Mjukuu wa Kaifungo, kipendo naweza naita Ferdinand Kai, na leo nimekuja hadi kwa ground kuangalia progress ya hii bridge yetu ya Muho Mkulu, na kufikia hapa nimepata kazi inaendelea, na pia hapa tuko na foreman wa hii kazi. Ningependa tusikie mawili matatu kutoka kwake, manake tuko na maswala ambayo tungependa tumuulize kama Kilifi South YouthQuake. Karibu, karibu boss.
Yes.
Mimi kwa majina naitwa Mjukuu wa Kaifungo na mimi ni msemaji wa vuguvugu la vijana kutoka Kilifi South ambao tunajaribu kuangalia kazi ya viongozi wetu ili tukaweze kuwajenga pale mahali ambapo wanastahili na tukaweze kuwarekebisha pia mahali ambapo wanakosea.
Ndio.
Sasa swali kubwa la mkazi wa huku Kilifi South ni hii bridge, kwa sababu hii bridge ndio kama kitovu cha maendeleo. Hii bridge ndio imeconnect Chonyi sub county na hii sub county ya Kilifi South, ambao na kila siku watu wanatumia hii barabara na ina umuhimu sana katika kuendeleza economic activities za hii area. Na kulingana na mbunge wetu alikuwa ametuambia kwamba hii kazi ilikuwa inafaa iishe by 2020 April, na sasa tuko 2021 July. Sasa sijui uko na maoni gani kuhusu hilo swala?
Ndio, tulikuwa na changamoto kidogo kidogo ambazo zimefanya kazi kuchelewa. Mwanzo ilikuwa hali ya anga huko nyuma mwaka jana na mambo ya magonjwa. Lakini tena tulipoanza kazi tukawa na kujifutafuta sababu ya mambo ya kifinance, pesa zilikuwa tabu kiasi. Ila tuliporudi, tangu turudi tumejikakamua vile tunaweza, na kufikia sasa tunao kwamba tamaliza kazi kwa muda ambao tumeongezewa huu kabla uishe. Kuna muda tumeongezewa na ndio tunapambana nao ili tukamilishe kazi ndani ya ule muda.
Okay. Okay. Naona kama iko chini sana hii. Ni kama wakati mvua ikinyesha, mvua ikiwa mingi, hata inaweza kaja hii bridge ambayo tumeitegemea ikafagia kabisa ikaondoa hii bridge.
Kwa mvua na kupepa bridge ni ngumu kwa sababu ndio ukiangalia hivi, kwa sababu kuna material bado yako hapo mengi, unaweza ona kwamba iko chini, iko juu. Lakini ukitoa material bridge iko sawa, kwa sababu hii bridge iko na njia ngapi? Mbili. Sasa maji yenye yanasafika huko mpaka ya kata huko juu hakuna hapo.
Okay. Kwa hivyo tukue rest assured kwamba hii kazi mnaifanya vile inavyotakana.
Bridge iko sawa na tunatumia vipimo ambavyo tumepewa na Wizara ya Barabara, haswa KeRRA. Mara nyingi hatufanyi kazi bila inspection. Tunafanya kazi kulingana na maelekezo ya inspector na engineer wa KeRRA.
Ndio. Okay.
Wa region hii.
Sasa huu muda ambao unasema mliongezewa hadi lini? Ama wewe mwenyewe ukiangalia hii kazi imefika percentage gani, na with that hiyo time frame ambayo mlipatiwa, ukiangalia mnaweza ku manage ikaisha wakati kama vinavyotakana?
Ule muda tumeongezewa tutaachieve, kwa sababu tuliongezewa miezi 4 na bado tuko na miezi 3. So tunaona kwamba kivyetu vile tumejipanga tutakuwa tumekamilisha kazi yetu. Ni lengo letu kwamba hii barabara iishe kabla ya mwaka huu, watu watumie daraja hii, kwa sababu wanateseka pia nao.
Okay.
Mimi nimekaa hapa muda na naona kwamba kuna mateso.
Okay.
Yeah.
Sasa kwa majina labda tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Simon Muyeshe.
Sasa hii bridge iko na njia mbili za maji. Hii ndio njia ya kwanza. Maji yatakuwa yanapita na hapa, but kuna materials kama hizi zote zitaondolewa ndio iletele surface ya maji ya kawaida. Wewe tu nani?
Mimi naitwa Abukea.
Abukea. Abukea ishi wapi?
Mimi naishi hapa tu mtaani kimtaani.
Okay. Na uko hapo naona marangi marangi, uko hapo unafanya nini?
Hapa mimi tunafanya tu kazi ya mkono, mimi kibarua hapa.
Okay. Na ni wewe peke yako ama?
Tuko wengi sana.
Okay.
Tuko wengi, hata wengine wametoka tu wameenda kuchukua miti. Huyu mbunge alisema kazi ya mkono ipo vijana hapa hapa. Tunashukuru mbunge alitutetea, sasa tunapata kazi hapa hapa.
Okay.
Tu vijana hapa.
Sasa na ukiangalia hii bridge unajua si mbona ile no bridge ni ya kala ni yehu iusaidie. Lakini mbona jamani kwamba wanaenda pole pole ama uchilola ninaona mbona naweza kuelezea kuhusu ngoma mbogo.
Changamoto ya hapa ni pesa ndio inachelewa. Pesa uliyofanya kazi baada ya miezi 3 ndio ulipwe.
Okay.
Sasa ndio kama pesa zachelewa ndio sisi tunasimama, Ngoja pesa tukilipwa ndio tunarudi kazi.
Kwa hivyo contractor kuna venye pia hawalipi wakati unaofaa.
Wakati unafaa.
Lakini wanawalipa pesa zenu vile
Lakini tunashukuru pesa zikija wanatulipa.
Okay. Sawa, asante bro.
Sawa sawa.
Pamoja. Wewe chapa kazi mazee, hii bridge ni gome ndo at least nasi kule unaweza maana hii chigoma kulingana na huo ulongozi baba vopanga ni lami sasa yombole Chasimba mpaka Mzambarauni.
Mzambarauni. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Asanteni mazee. Diwani wewe.
Ne Rajab Kuloha.
Rajab Kuloha, unombola mtayani?
Chengoni.
Okay.
Mvyalwa wa.
Sasa sisi hu chikundi cha Youthquake na hukudzalolaga mambo ga bridge. Simaka una maoni gani mwanzo kuhusu neno bridge hiyo?
Maoni nirigo nago ga hii bridge na manji sana. Lakini kwanza ningomboza shukrani kwa kudzengerwa bridge.
Okay.
Maana ni chitu ambacho dzichilalamira muda mure, na temu huna tamaa ya kukala chinenda chinakamilika.
Yes.
Unaona? Lakini ambacho ninavoya ni kwamba kuombole sheria, sheria ambayo indakala indahutunzira riri bridge. Unaona? Mukurima, chikala yundarima, arime, lakini akale kuna distance fulani kule za muhoni, ambayo kandafikira henye madzi.
Okay.
Kwa sababu ya noni? Muvoromoko wa mtsanga, yani soil erosion.
Yes, yes.
Unaona? Mana ura mtsanga kadri ambavyo unavoromoka, undenda paka undadzahala riri bridge.
Yeah.
Unaona? Lakini chikala at'u kawarima paka kufikira ra henye ra madzi, beta zizi nyasi na mihi pia indasaidia ura mtsanga
usenende. Mazee, Mwanzo ugomba point nyingine yangu, ugomba point nyingine ya nguvu sana mazee.
unaona?
Asante sana.
Yeah.
Point nyingine yosi kuhusu na bridge?
Ingine ni kwamba, okay, ndakala ni here nawapa kazi ngumu watu wa barabara, lakini ni kazi yao. Unaona? Kule zenye bridge kwenda chonyi, naho hana murima mubomu sana. Unaona? Na ira ya kuhenda ni kwamba ura murima wautsonge paka udze level ya ukala hata gari chikala lifika ko dzulu lifeli brake, lakini speed ya kwa
inaweza kala moderated, yeah.
Unaweza kuicontrol.
Yes, yes.
Unaona? Maana ndakala ni muteremkoni kisha ndo ni bridge kare. Ambayo chifeli brake ho dzulu, chifambana na henye bridge,
inaweza kala hatari
maafa mabomu sana. Unaona?
Njeri.
Kwa hivyo barabara kutsimbwa kurehewa level mbidzo, ya ukala yani kaindareha atu mtafaruku yani. Unaona?
Bro, una roho sama unaweza kugomba nawe? Kwenzi lami.
Lami.
Kwenzi lami yombole Chasimba paka.
Lami.
Kwanoni?
Lami. Lami ya kazi yani. Si bodaboda. Si bodaboda, sina gari, sa lami ya no.
Sawa, ndiwani?
Ni Simon.
Simon.
Simon Mlewa.
Simon Mlewa, namba iye lami si muhimu kwakwe. Ela ni sawa, ichidzaikwa.
Ni muhimu kwa wenye gari na mapikipiki.
Lakini ichidzaikwa undaona muhimu we.
ichidzaikwa na mimi ndakana
Sai kweza kuona muhimu we, lakini ichidzaikwa undaona muhimu we. Manake sai uchikoma lende labda ni Mtwapa, mpaka utumie bodaboda hanjine, nononi. Lakini labda kudzikwa lami kundakala kuna matatu ambazo zinaenda.
Kuna matatu. Isitoshe kala kuna nyavula wakati undakala kuna matope.
Sasa unaona umuhimu kubwa unaumanya, alafu nazisha kumanya. Haya, mami msindadze?
Sinda.
Sinda.
Habari za kwenu?
Mbidzo, manyangu.
Salama.
Naona rero Jumapili na mu kazini. Munajita vyapati na vyakura vivi, munajita noni na noni hano?
Chapati na maharagwe.
Na noni kiheri?
Na wari na kuku.
Na noni kiheri?
Na mahamuri.
Wow, wow, nice, nice, nice. Sasa hano pano ino biashara waikidzaika hano na tasi hatu hanjine hosi. Make sino siko kudzalola mambo ga daraja, lakini pia uko na biashara chakurya.
Kwanza dzina rangu ndimi Santa Chilumo wa Munga.
Ndio.
Ni muvyalwa wa kuku Chengoni.
Ndio.
Na nashukuru kwa hii biriji haha.
Ndio.
Hunaamini haho idzihofikira indakala. Isitoshe, mimi nina hoho, na nichilola kazi yangu ya kukala nende nikajiriwe. Nichona haa, chona tu baha nihende kazi yangu ya mikono.
Ndio.
Na nashukuru nichidzakodisha ha chibandani, ninajitira wahenzi a kazi ya biriji, muchizi wa njira pia naye achichira, yunapata riziki ya kurya. Kwa hivyo ninashukuru kwa sababu hwereherwa pia, mana haro k'ahana mumwenga, ni karibu here at'u 10. Sasa namanya osi ni vachenjira haha, nami napata riziki ya kusomesera anangu.
Okay.
Kwa hivyo nashukuru sana. Namala vakale na moyo, vahende bidii ili hii daraja ikale indagoma. Mimi nikala haha kwa muda mure. Hangu inaanza mpaka sai bado nichere haha. Ndashukuru sana, ichikala idziva, kila mwenga yundachirira. Mana ni muda mure.
Yes.
Idzambwa goma hata kuko Nairobi. Lakini bado kaidzagoma. Lakini sai yakala wakati kodzafika, lakini sai no hunaona wakati ufikire.
Okay.
Kwa hivyo hunashukuru sana.
Sawa sawa.
Hunamba ni asante.
Unaweza kuambira noni akazi a Kilifi South?
Ninawalamusa. Na wahupe mioyo, nasi hunawavoyera, na wahuvoyere. Yani vasisitizie mut'u arye yunomboza pesa kweli riri dude Ino bridge ive kwa wakati wa haraka, maana at'u vanahukanwa, rinahukanirwa at'u. Nichishuhudia vivi na matso gangu. Okay. Sasa navavoyera, yani vakale na iro mioyo ili rikale na wakati wa haraka, rigome ta varyo na vananena kwa kutsukirwa, na vakale vandaricha kuro kunena. Chongo. Yudzihup'a moyo hata sisi, anaitsi wakala taka hutarajia yani.
Sawa, mama.
Kwa hivyo hunamuvoyera. Ta wakati anoka yunamala, ta mimi nami naweza kumupa yo kura yangu.
Haya, asante mama. Asante, wakati mudzo sana.
Haya.
Sasa kama mlivyosikia kwa foreman, ametueleza kwamba walikuwa wamepatiwa, wameongezewa muda na ni muda wa miezi 4.
Yeah.
Okay, ambao saa hii wameshakula mwezi mmoja, kwa hivyo wamebakisha miezi 3, na anasema iko percentage kama around Around 60%.
60 hapo.
Kwa hivyo the 40% ambao, labda unaweza onyesha kwenye imefikia, the 40% ambayo imebaki, wanasema wanaweza kuachieve ndani ya hiyo miezi 3 ambayo imebaki. Kwa hivyo hii ndo hali halisi ya Muho Mukulu Bridge, na tumepewa matumaini, na ni kweli tumekuja hapa tumeona kazi inaendelea, ambao ni jambo mimi binafsi limenitia moyo sana kuona kwamba kazi inaendelea, na ni hata leo ni siku ya Jumapili. Ingekuwa wengine wangesema kuwa leo ni Jumapili tupumzike, lakini naona kazi inaendelea, na hata pia pale naona chini pia rangi inapakwa, sijui ni kazi yake ni gani, lakini naona kuna oil ambayo inapakwa. Wale maengineer wanaweza kuwa wanaelewa zaidi nini kinaendelea. So kitu imebaki ni hivyo, hiyo ndio kitu ambacho tulikuwa tumekuja tuone na tumeona, na hivi ndio tutakuwa tunafanya kama Kilifi South YouthQuake. Tutakuwa tunazunguka hii Kilifi South, tunazunguka tuangalie miradi yote ambayo imekuwa imefanywa, ili kama ni kiongozi ameonyesha nia ya kwamba anafanya kazi, tukapate kumjenga ili tuzidi kuendelea. Hii tabia ya kwamba kila baada ya miaka 5 tunabadilisha wabunge haitusaidii, kaihusaidia. Ndio maana hudzamua hukale hunaweza kuzunguluka. Maanake watu wanapeleka narrative ya kwamba mbunge hafanyi kazi ama kiongozi fulani hafanyi kazi kisiasa, lakini in real sense kumbe mtu anafanya kazi. Sasa ndio sisi tumeamua tutaenda around, tuta move kuhakikisha kwamba ile miradi yote ambayo iko, ambayo imefanyika, tunapata kuileta kwa wananchi, ili mwisho wa siku tukaweze kujenga viongozi wetu. Ndio kesho pia sisi tuwe tuko na say. Kesho pia sisi wewe tunaweza enda mahali national politics, tunaweza ongea kitu. Wajua mambo mengine lazima uwe mtu uko na network. Kuna vitu vingine lazima ukifuata process utamaliza miaka 10, miaka 20. Lakini kama uko na network, you just make a call kwa mtu ambaye yuko responsible na kazi inafanyika. Na ndio maana tunataka tuwe na viongozi wa aina hiyo. Sio kila mara tunakuwa na kiongozi ambaye ni mpya, kila mara kiongozi ambaye ni mpya. Asanteni, na tutazidi kwenda mbele, tutazidi kusonga. Mwisho wa siku Kilifi South itasonga na itakuwa ni eneo bunge la mfano. Asanteni sana.